Anatakiwa sana. Tafadhali Uhuru Muigai Kenyatta, defend Wameru. Raila Odinga, angalia mambo ya Wameru, kwa sababu tumeona, kwa sababu Kinoti ni Mumeru na vita zote mambo ya Shakahola, Kinoti anahusika na nini? Kinoti sisi hatujamuona akiwa na Pastor Mackenzie, lakini mtu wa kwanza, kiongozi wa kwanza kuonekana na Pastor Mackenzie ni William Samoei Ruto. Akatai tuonane na yeye, kataa tuonane na wewe. Hiyo ni evidence ya kutosha. Ruto alikuwa na Mackenzie, na Mackenzie wakati alishikwa alisema kitawaramba, na ndio hiyo kinawaramba. Hauwezi fanya maneno ukuje kwanza kusingizia watu wengine. Kama yeye hayuko kwa mambo ya Shakahola, kwa nini hajakanyaga Shakahola? Kwa nini deputy wake hajaenda huko? Wanajificha tu. Kwa nini alizuia Raila kuingia Shakahola? Alafu anaulizwa anasema ati Raila sio DCI. Raila ni DCI kushinda hao ma DCI wako wote. Intelligence yako iko chini. Kama ingekuwa juu, ile wakati ulikuwa unakimbizana na magari ya Raila, ungejua Raila ako pale kwake anafanya vitu zake. Lakini umeharibu mafuta, umeharibu DCI, umesumbua maaskari, wamekula tear gas, hawajakula lunch, wameparara, wamechafuka kufuata tu gari za Raila tu. Na Raila hayuko. Sasa ni serikali ambayo haina utafiti ya kutosha, serikali ambayo imefeli. Nataka niambie viongozi wa Meru, simameni na watu wenu. Na mimi sitakubali katika nchi yetu ya Kenya ati watu wawili wameingia kwa ofisi wanaanza kunyanyasa kabila zingine. Kwani hizo kabila hazina haki ya kukaa hapa Kenya? Wameru si watu, Wajaluo si watu, Waluhya si watu. Ruto, kama umechukua Mudavadi unampikia mguu ya kuku huko Sugoi, si Waluhya wote wanapenda miguu ya kuku. Musalia amezoea kupewa. Yeye wakati alipewa na Moi, sasa anajuanga ni kupewa. Hata ugali anapewa, shingo za kuku anapewa, miguu ya kuku anapewa, maini ya kuku anapewa, mgongo ya kuku anapewa. Yaani amezoea kupewa, Imondo anapewa. Kibaki akampea, Ruto akampea, Uhuru akampea. Musalia angekuwa msichana. Musalia angekuwa msichana. Musalia Mudavadi angekuwa msichana. Angekuwa amezaa na kabila zote 42. Kila mtu angekuwa amezaa na yeye. Kwa sababu yeye ni kupeana tu. Uko na CD anakupea. Hauna CD anakupea. Ungekuwa na kisonono imejaa. Mwanaume saa zingine unakaa ngumu na unatetea watu wako. So tunasema ya kwamba nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya, na sisi kama wananchi hatutakubali mambo ya ujinga na upumbavu. Mimi kama Okanga nimesema nitatetea raia mpaka dakika ya mwisho, labda niuawe, na wakiniua mkuje kwa matanga yangu kwa wingi waaibike, kwa sababu mimi najua hawa watu ile next imebaki step ni kunipiga risasi, wananiambianga kila siku, na mimi sina shida na hiyo, niko na shida raia wasaidike. Tumbo yangu moja nikienda na raia wamesaidika, mtoto wangu anakaa maisha mazuri, mama yangu ako maisha mazuri, mimi sina shida. Mimi nimebakisha vitu mbili, kukula na kukufa. Mluya ukishazaa kwisha, nimetoa mbegu. Ni mbegu gani nataka nitoe? Kama ningetoa ya president, huyo first born atakuwa tu president. Kwa hivyo tunaonya hii serikali, mkijaribu kupitisha mambo ya finance bill, tutaonana na nyinyi. Na Baba Raila Amolo Odinga, na kuomba hivi, maandamano ikianza, weka Monday to Sunday, Monday to Sunday, Monday to Sunday. Utamu wa tear gas, maandamano bila tear gas si maandamano. Ruto nakuambia hivi, wacha kutumia tear gas za Uhuru Muigai Kenyatta, enda ununue zako fresh. Hizo tear gas hazituwachi.
Wacha kutumia tear gas ya 2013. Tumia ya 2024. Hiyo ndio sasa iko Kongo tikini. Ikiingia unasikia kuna kitu imeingia. Wacha kutuletea tear gas fake. Umeiba mpaka umejibia pesa ya kununua tear gas. Mpaka unachanganya tear gas na pilipili. Maaskari wetu wa Kenya, maandamano ikianza, kwa sababu hii finance bill imelenga pia askari. Tukikuja mnarusha tear gas nyuma. Mnaangalia nyuma ama zingine mnatupea. Na ile siku tutaamua kukuja State House, maaskari wote zile 10,000 mnapewangwa, peweni hizo pesa, tukutane usiku mtupee tear gas. Tukikuja badala ya kuwaturushia sisi tunarusha State House, Ruto akimbie. Asikie hiyo utamu. Nikimalizia, wananchi, jana tulikuwa pale Kiambu, na mimi nataka niseme hivi na siongelee kwa mtu yoyote. Mimi nikishikwa, wakati nilishikwa sikuwa nimeshaiona Danstan Omari, lakini yule mtu alifanya nikajua Danstan Omari anaweza kuwa Raila ama anaweza kuwa Danson mwenyewe alijitolea. I don't know what is happened. Mimi sijui nini iliendelea hapo katikati, lakini kwa sababu hao vinara wetu wanatupenda, si lazima ukishikwa kama Okanga umeshikwa ati Raila akuje, Eugene akuje, Wajackoyah akuje, sijui nani akuje. Bwana, huwezi bishana na ndovu kukunia, utapasuka msamba. Wewe shukuru Mungu, hao watu ukishikwa wamekutolea lawyer, uko nje. Si lazima Raila akuje kwa koti mahali niko mimi kama Okanga. Mimi naridhika nikishikwa, bora nitoke nje. Watu wa Azimio wameweka wa participate, mimi nitoke. Mambo ya kupiga kelele.